Lakini alipiga mara moja tu, hakuirudia. Ilifika lakini Babu Jusa, maana ilikuwa kila mmoja anungunika. Sasa juzi kumetokea hoja ambayo wala haihusiani na sisi Wazanzibari, hoja ya mkataba wa kuendesha ile bandari ya Dar es Salaam. Kuna kampuni inaitwa DP World, serikali ya muungano imewaambia kwamba pahali pamevurugika, njoni tumesaidie. Mama yangu, imekuwa balaa. Kama kujadiliwa, ungejadiliwa mkataba kuhusu bandari, kama mbaya kama mzuri, si hayatuhusu haya. Lakini sivyo bwana, wametuparamia Wazanzibari, rais kaya wa kwao, sijui bwana we. Tumechambwa sie. Hatuna kosa hapo. Kosa kwa sababu Bi Samia Mzanzibari. Imekuwa balaa, imeingia mpaka masuala ya dini. Wamekuja watu kwa makundi, sijapata kuwaona mapadri kusimama juu ya mkutano wa hadhara wakamsumbua yule bibi. Wamekuja kina Butiku, wamekuja kina Mzee Warioba, wamekuja hao mapadri, wamekuja Chadema nao wakatuchamba, wakaja na wengine. Jamani, kuna nini? Ati rais kaya wa Zanzibar. Kweli kweli, maana marais wa Tanzania ndugu zangu weshapita wengi. Kapita Mkapa, sikusikia kwamba rais wa Makonde. Kaja Kikwete, sikusikia kutajwa rais wa Wakwere. Kaja Mzee Ali Hassan Mwinyi, hakuambiwa rais wa Wazaramu. Kaja Magufuli, wao Wasukuma ndo wakasimama kwamba anatoka kwao Msukuma. Lakini Mwalimu Nyerere hakuambiwa kuwa rais wa Wakuria, kaambiwa rais wa Tanzania. Hivyo kuna nini Samia kuwa rais atajwe kwamba rais katoka Zanzibar? Kuna nini? Oha, kuna nini? Mpaka sasa ndio ile inakwenda huko, wako mikoani huko. Hoja nini? Mkataba wa bandari. Hoja ya kwanza, ati Mama Samia katuletea mkataba mbaya, anatuuzia nchi yetu, kaacha bandari ya Zanzibar. Kwani tangu lini bandari hizi zikaendeshwa pamoja? Tangu lini? Mheshimiwa Othmani yule pale jana kanipa makaratasi. Wamekubaliana kwa sharia na kamati kwamba bandari ya Zanzibar itunge sheria yake na wao waendeshe vyao vyao. Leo tunaambiwa sie tumetolewa kwa sababu ule mkataba una hasara kubwa, Wazanzibari tunusurike. Tumenusurika sie? Ndugu zangu, nikiwa waziri wa miundombinu na mwenzangu yule pale Babu Nasoro Mazrui, tulikubaliana serikali ya Shein tukakope pesa China, kesha kubali ili tujenge bandari ya Mpigaduri. Pale bandari ya sasa hapatoshi, imekuwa kama vile mtu alokodi chumba kimoja, kitanda hapo hapo, jiko hapo hapo, nini hapo. Yaani tunataka angalau kile kibandari kile cha tangu Said bin Sultani kiwe kinateremka watu wa abiria wa maboti, tutafute bandari ya kushusha mizigo. Dr. Shein ataisikia hii. Tumekwenda mpaka kwa Kikwete, tupeni garanti, twende tukachukue pesa tuje tujenge kile kidudu chetu pale. Wakakataa. Oha, walikataa. Huyu sasa anaitwa makamu wa rais huyu, Mpango huyu, katukatalia tusipewe pewa na China, tukamwendea Kikwete wakakataa. Leo tunashikirishwa vipi tena Wazanzibari na bandari ya bara?
Kama halitoshi, Mheshimiwa Kikwete balai wallahi. Moja katika hoja inayojengwa na wale wanaotusimbulia na kumsimbulia Bi Samia, ati bandari imepewa Waarabu wa Dubai. Ni makosa kupewa Waarabu. Lakini bandari ilotaka kujengwa Dar es Salaam, wapi hapo Bagamoyo, kapewa sultani wa Masikati, yesi Mwarabu. E, mambo haya we. Bandari ya Bagamoyo, tena pale Bagamoyo hapana kishimo, yani hapana kina cha kujenga bandari. Mnanielewa? Pale Pemba kuna kina kirefu kinaweza kutibu Tanzania nzima pale. Hawajawahi kusema tujenge bandari pale. Haya, hiyo male. Pale walisema watachimbua Bagamoyo ili ijengwe bandari. Hivyo ndugu zangu, nkuulizeni, bandari ijengwe Bagamoyo kubwa, hichi chetu kitapokea meli hiki? Kunaweza kuja meli gani hapa ikiwa bandari bana Bagamoyo? Maana ukichungulia hivi unaiona Bagamoyo ile, haiji hata meli moja. Na wanajua kwamba bandari ndiyo kiini cha uchumi wa Zanzibar, lakini hawakufikiri. Leo wanazungumza Wazanzibari wametengwa kwenye mradi wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini ndugu zangu, kuna mengi yalofanyika dhidi yetu, na sisi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mfano katika kitu kinachonikera mwenzenu, tunakuja kuchukuliwa ndugu zetu waende wakapigane majeshi Kongo, wakapigane Rwanda, wakapigane Burundi, wakapigane wapi huko Mozambiki. Tunaletewa misanduku hapa, la ilaha illallah. Yaani kufa ni shirika, kupata wao, kufa Wazanzibari wa Tanzania. Tupeni pesa tujenge gati, hammo. Ndugu zangu, gesi imechimbwa huko, kaisema makamo, gesi inachimba Mtwara zaidi ya miaka mingapi? Inapita miaka 20. Inatumika kuendesha hiyo shirika la TANESCO. Gesi ni muungano. Gesi ni moja katika mambo ya muungano. Hatumo, hatujawahi kugaiwa hata senti, hata ile bei ya umeme hawasemi basi ishusheni kwa sababu hii gesi ni yetu shirika. Chao chao, chetu chao. Mumenielewa? Ndio maana mara nyingine huwa wanafanya masara hapa mnacheka. Wanashoshovia. Chao chao, chetu chao. Ni balaa. Tulikwenda kwenye bunge la katiba, Babu Jussa Shahid, tukajieleza vya kutosha kwamba jamani, masuala haya tunahitaji yasahihishwe ili miaka 50 ijayo tufahamiane kipi cha shirika, kipi cha kila mtu. Wakatukatalia. Wakamchukua mtu anaitwa Lukuvi, akenda kanisani akasema Wazanzibari hatuwezi kuwaacha hawa. Ala, kwani si mali yenu? Muungano tena huo au ndo mnatudhulumu tu? Wana kiburi cha kuona kwamba muungano ni wao, si hatumo. Na haya yanayoyadhalilisha, wanaomdhalilisha Mama Samia ni kwamba sisi ni daraja ya pili, muungano hatumo. Ndugu zangu wa CCM wa Zanzibar wamekaa kimya, Semi hawajibu. Ati rais wa Zanzibar, waziri wa Zanzibar, katibu mkuu wa Zanzibar wamekuja kutuuzia nchi yetu. Yetu nyie mumeichukua kila kitu, hatuna hata. Lakini bado tumekaa tunakuja kwa lugha ya maana kutaka mabadiliko kwa njia ya utaratibu, tuweze kuwa na katiba mpya. Kwa hivyo ndugu zangu, tatizo tulilonalo sasa ni kwamba serikali ya muungano wana hoja ya bandari, wanamsokota yule mama. Sisi kwamba mkataba ule mzuri au mbaya, na wajadiliane wenyewe, watafahamiana. Lakini kuingiza udini, kuingiza Uzanzibari na Uzanzibara, wametupa turufu. Kwa nini nikasema wametupa turufu? Watanganyika siku zote tunaambia, tafadhalini itafuteni serikali yenu ya Tanganyika, ili nyie muone serikali yenu na sisi tuwe na yetu. Hawataki. Siku hizi bwana wanakwenda mahakamani, wanataka Tanganyika yao. Sasa ndugu zangu, dhamiri yangu kusema hivi ni kwamba Watanganyika wanasema wanataka Tanganyika yao, Wazanzibari tunasema tunataka Zanzibar yetu. Vinginevyo tukae kitako, tuzungumze, tuelewane. Lakini suala la kwamba kwenu ndiko kwetu siko, ndio maana hoja ya mamlaka kamili inazungumzwa na viongozi wetu. Mamlaka kamili ni kwamba lazima Zanzibar iwe ya Wazanzibari kama ilivyo Tanganyika kwa Watanganyika. Halafu tuulizane, upo muungano haupo? Hatuko tayari tena kudhalilishwa. Tunataka mamlaka kamili, tujenge nchi yetu kama wao wanavyojenga yao. Masuala ya kuonekana sisi ni daraja la pili hatukubali tena. Kwa hivyo ndugu zangu, kilicho wazi na kinachonipa mie matumaini ni kwamba suala la wewe ACT, wewe CCM hatuhilihitaji sasa. Sasa tunataka sisi ni Wazanzibari. Kama una CCM yako, nenda kavae gwanda lako la kijani. Kama na ACT yangu, tavaa fulana yangu nyeupe. Lakini katika suala la uzalendo, suala la nchi yetu, lazima tutayarishe mazingira vijukuu vyetu viishi katika nchi yao, sio chini ya mkoloni Tanganyika. Hiyo ndio moja katika elimu walokuwa wanafanya wenzangu kina Mheshimiwa Masudi na kina Babu Jusa. Kwa hivyo kinachohitajika ni nini? Tulipopeleka vikosi kazi, si cha Zanzibar, si cha Muungano, si tuliulizwa tupeleke maoni? Tulisema kabla hatujazungumza katiba mpya kuwe na mjadala wa kitaifa kuhusu muungano. Wakati ni huu sasa, mjadala wa kitaifa kuhusu muungano. Na wao wanasema kwamba mkataba wa bandari ni mbaya, ni mbovu. Makamu, nasikia ulishawaambia kuna mkataba mbaya kuliko muungano. Nimeambiwa ulishaambia hivyo. Hakuna mkataba mbaya uliowahi kutiwa nchi hii kama mkataba wa muungano. Mkataba wa muungano umefanywa kusudi kuiua Zanzibar iwe haipo kwa miaka 100 ijayo. Maana mkataba wa muungano hata haukusema mwisho lini.
Hauna mwisho hivyo. Kila wakati yalokuwa si ya muungano yanachukuliwa, yanaingizwa kwenye muungano na hamna sauti ya kusema. Kumekuwa na suala la fedha liko kwenye katiba hiyo, katiba ya muungano. Na Mama Samia alipoapa tu, baada ya kuapa, akamwita waziri wa fedha Mzee Mpango, akaambia nenda kakutane na viongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, muzungumze kuhusu matatizo ya kifedha yanayohusu muungano. Hawakuja. Oha. Hawakuja kwa sababu walijua wakija tutapata faida. Na tatizo hilo liko zaidi ya miaka 30 halishughulikiwi, kwa sababu Wazanzibari wakizungumza mambo ya fedha za muungano tutanufaika. Halishughulikiwi, limetungiwa sharia. Mheshimiwa Othmani ni mmoja katika watu waliofanya kazi kwenye kamati hiyo, hawajawahi kulijadili. Kwa hivyo kama kuna mkataba mbaya unaohitaji kujadiliwa ni mkataba wa muungano, mkataba wa Tanganyika na Zanzibar. Hakuna jamani, midudu mingi hii mnaosikia Tanzania yamelazimishwa. Muungano huu kwa mujibu wa hiyo karatasi ya muungano ni muungano wa serikali ya Tanganyika na serikali ya watu wa Zanzibar. Wamelifuta wakaandika jina Tanzania, halijasemwa kwenye mkataba wa muungano. Mkataba wa muungano haujasema viunganishwe vyama, haujasema vimeunganishwa vyama kusudi iwe machinjio. Oha. Chama cha CCM ni machinjio ya viongozi wa Zanzibar. Kaanza Karume mkubwa, kaja Aboud Jumbe, kaja Moyo, kaja Sefu Sharifu, kaja Mansuri, kaja kina Babudu. Yaani chama kinaamua nani ahukumiwe Dodoma. Wamehakikisha madaraka ya serikali wameyaingiza kwenye chama ili wakitumie chama kutudhalilisha na kutukandamiza. Tujadili muungano. Tujadili muungano. Miaka 60 imetosha. Kwa hivyo tatizo la Tanzania si mkataba wa bandari ya Dar es Salaam. Tatizo la Tanzania ni mkataba wa muungano. Wazanzibari, kama Tanganyika wanakwenda mahakamani kusema wanataka Tanganyika yao, sisi hatujaenda mahakamani. Tulipojaribu tukaziwiwa. Kila tulivyojaribu tumeziwiwa. Wazanzibari, inukeni sasa, ndio wakati wa kudai Zanzibar yenu. Wao wanataka yao na sisi tupate yetu.
Tunataka nchi yetu sasa tumechoka.
Awe. Kwa hivyo nisichukue muda wenu mkubwa zaidi. ACT Wazalendo,